Louis, kulikuwa kuna sintofahamu ilitokea katikati hapa.
For real.
Tukaambiwa mara umepishana Kiswahili lugha kidogo na ilikuwa management yako, mara tena unaona management, mara tunaambiwa kuna account mbili, kuna It's Louis, sijui yani kuna vitu kama hivyo.
YouTube.
Nini kilitokea?
Vitu vingi. Actually kabisa kabisa unajua sintofahamu ilianzia pale kwenye nyimbo ya MARIOO.
Yeah.
Unajua ile nyimbo ya MARIOO ya Lonely.
Lonely.
Unajua ile nyimbo actually ile nyimbo ilikuwa ni nyimbo ya Aba.
Okay.
Umeelewa? Aba aliniita studio kama vile labda DJ Khaled amuite August Alsina, Oh, mimi na ngoma yangu nataka upite, lakini ukipita kila kitu kile ngoma itatoka kupitia platform zangu.
Bryson Tiller.
Yeah.
Aba alivyoniita nikafika studio, nikafanya ile nyimbo, nikaandika mwanzo mwisho verse 1 na verse 2. Mimi nilivyochukua ile nyimbo kama kawaida yangu, mimi huwaga nikirekodi nyimbo lazima nitumie label. Oya, nimefanya kitu leo, nimefanya kitu leo.
Yeah.
So label ikapenda sana nyimbo. At that time tulikuwa tuna mpango wa kutoa nyimbo nyingine. Umeona? Nakumbuka sio nyimbo gani tulikuwa tunatoa muda ule. Kwa hiyo label ikapenda, ikasema basi kama kuna uwezekano tuchukue hii nyimbo tuweze kuitoa sisi. Umeona?
Oh, okay.
Umeona? Lakini nikasema jamani, sisi hatuwezi kutoa sababu nyimbo sio ya kwangu. Kwa hiyo label ikaelewa, kumbe sio yako, poa poa. Kwa hiyo basi percent inakuwaje? Nikamwambia baba, mimi na wewe tunakubaliana 50 kwa 50. Sababu mimi nimeimba mwanzo mwisho, wewe ni producer wa hii nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo split tunakuwa 50 kwa 50. Kesho yake MARIOO akaenda studio. MARIOO akaenda studio akasikiliza ile nyimbo na Aba. Unajua MARIOO na Aba zinaiva. Baada ya kusikiliza ile nyimbo MARIOO akapenda, bwana mimi kwa sababu albamu yangu ndo naimalizia, basi naomba mimi nifanye verse 2, alafu kingine hii nyimbo hiyo kwenye albamu yangu. Aba akaniambia mwanangu bro, kesho njoo studio kuna surprise. Muda huo mimi na MARIOO tulikuwa tuna mpango wa kufanya nyimbo. Nilipofika studio pale nikutana na ile nyimbo, ameniambia mama wangu Aba, nyimbo ni ya kwako, mimi sina noma.
Yeah.
Vitu vingine vyote uta take over kuanzia sasa hivi kupeleka wapi kwenye lebo yangu, utaongea nao si unawajua. Kwa baada ya hapo nikachukua nyimbo nikapelekea lebo. Kupeleka kwa lebo, tayari kashaingiza hapo.
Kabla MARIOO hajaingiza.
Shaingiza verse.
Lebo he, MARIOO tena imekuwaje? Unajua nyuma kulikuwa kuna ile mimi na MARIOO kuna nyimbo ambazo tulikuwa tufanye. Sasa MARIOO alikuwa na issue nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa ule muda wa kukaa studio.
Yeah.
Lebo yangu ikainterpret tofauti ile. Kaona kwamba sasa mbona MARIOO, mbona
Kama hatukatai.
Vimba.
kama sasa hivi kaona nyimbo kali kwa kadandia. Sio mshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo lebo ikasema bana basi kama ndio hivyo ina noma. Wewe asilimia yako 50 ibaki pale pale. Wewe ndio umeandika nyimbo, MARIOO kaja nyimbo kadandia juu kwa juu na nyimbo nimesema ni Aba, lakini asilimia yako 50 ibaki pale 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 pale.
Pale pale.
MARIOO anasema bana haiwezi kaa 50. Mimi na Aba tuwezi kugawana 25 25. Sababu nyimbo mimi naichukua, utafanya video, utafanya promotion na nini. Mimi nikamuelewa MARIOO, wasanii kama wasanii.
Yeah.
Kwa label sasa ikawa tofauti. Label nasema hamna, sisi tunataka 50 yetu ikae pale pale.
We.
Mwisho wa siku nikasema sasa basi cha msingi cha kufanya mimi najitoa pembeni, nyinyi pambaneni. Sasa ikawa kuna mtafaruku kati ya usimamizi wa Aba na distributors wa MARIOO, sababu ilibakia tu masaa labda saa 6 usiku wa leo ndo album inatoka.
Dude lipande.
Mpaka sasa hivi bado hatujaelewana, unajua bado hatujamaliza vitu kama hivyo.
Yeah.
Hapo wewe umetulia unauangalia mchezo hapo.
Label ikasema, mimi nimetulia, lakini sasa mwisho wa siku taarifa sasa zikafika kwamba lebo ikaichukua lile swala kwamba haiwezekani. Yaani lebo ikawa upande wangu mimi kwamba na ile asilimia 50. MARIOO ananipigia simu pembeni. Oya, mbona watu wako hivi? Unajua Aba ananipigia simu pembeni. Sasa ikabidi mimi niliingilie lile swala katikati.
Yeah.
Ndio kosa langu nililofanya. Nikaingilia lile swala katikati, bwana sikieni niambieni kitu. Hii nyimbo ilikuwa ni ya Aba. Sasa mimi naanza kuingia upande wa nani? Upande wa kina MARIOO.
Umelegeza sasa.
Umeelewa?
Mm.
Lebo akasema sasa wewe mbona kama una adabu unaingilia vitu vya nani? Unajua?
Oh,
The label.
Kwa hiyo baada ya kuingilia hivyo nikamwambia jamani mimi nakubaliana na hii asilimia 30 ambayo MARIOO anataka kunipa.
Twende.
Kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wa MARIOO ni mashabiki wangu.
Yeah.
Media ambazo zinamsupport MARIOO ni hizo hizo ambazo mimi ni Mtanzania.
Ndo hizo hizo.
Kwa nini jamani tusichukue ile swala tulipeleke hivi? Nikaonekana kwamba bwana yeye chini kiburi kikubwa sana, haiwezekani kuingilia vitu kama hivi.
Wakainterpret pia kwamba
Kwa hiyo baada ya pale sasa mimi unajua hasira zikanijia, nika mind na nini, kwenye kumind kajiweka pembeni. Nyimbo ikashushwa, nyimbo ikaendelea na hit na hit na hit. Baada hapo sasa kuna nyimbo ambayo mimi tayari hapo nilikuwa nimetoa, nikataka mimi niendelee kuipromote.
Yeah.
Mimi kama msanii nikawa najisikia vibaya, nasema sasa mimi mbona nakaa naona hizi clips za MARIOO zinaenda, hizi Lonely inapigwa kila sehemu, mimi sipo kwenye nyimbo. Alafu sasa kila nikipost picha comments, oh ya, mbona unazingua? Nikaona sasa mimi ndo nimezingua.
wewe ndo unazingua.
Muda mwingine inaonekana MARIOO, MARIOO kama ogopa dogo. Kwa hiyo sasa mtaani kwa kuna story nyingi sana. Kwa hiyo nikipita huko, mdogo wangu sasa mbona hivyo na yeye?
Okay.
Mbona sasa hivi umejifanya kama umekuwa? Ukutana na mabro anakuambia hivyo. Mwisho wa siku huwezi kuanza kuelezea hivyo. Sasa mimi ile ikaniuma, ikanipain.
Yeah.
Kujaribu kuja kwenye label na nini, mambo yakatokea hapa, kuna mambo mengine nayo yakatokea ambayo siwezi nikasema, nikaunganisha mafaili kwa hasira. Unajua sometimes ukifanya vitu kwa hasira unakuwa na ile panic. Nikatoka nikasema bana, hii issue mimi naachana nayo. Kwa hiyo cha msingi mimi sasa hivi inabidi nikae pembeni kwanza, mimi na lebo yangu. Sasa ikafika muda mpaka sasa wanapiga simu tuongee, mimi nikaa sina, sitaki tena kusikiliza, sitaki kufanya nini.
Kwa hivyo vyote vika drive, nyimbo zikaenda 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 mpaka sasa hivi unaweza kuona mimi hapa tangu mwezi wa 12 mwaka jana tulikuwa yaani tupo katika hizo sintofahamu za hapa na pale.
Na lebo.
So lengo, yani issue imetoka Lonely kwenye nyimbo ya MARIOO.
Yeah.
Mimi lengo langu lilikuwa ni zuri na lengo la label lilikuwa ni zuri. Lengo langu mimi lilikuwa ni kwamba tusiangalie hii percent sasa hivi.
Yeah, of course tuangalie soko na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tuangalie soko mambo yanaenda vipi.
So fast forward, kwa sababu time yetu imeisha unajua. Nini kinaendelea sasa hivi?
Cha kwanza kabisa ambacho kinaendelea, kuna mazungumzo ambayo mimi inibidi sasa, unajua kama walezi, kama watu ambao wamekutoa katika point A point B, nimejaribu kutafuta namna unajua kuweza kuongea, lakini naona kabisa nikitafuta mtu personally kuweza kumcheki anaweza kukusikiliza, bwana tufanye maongezi, tufanye, sababu kuna vitu vingi vimetokea, taarifa nyingi zimeenea kwamba Louis kuna ABC imetokea na hivi na hivi.
Yeah.
Mimi kitu ambacho nilitaka kusema, ndio maana leo asubuhi kwa uzuri tu nilimpigia brother Kennedy nikamwambia bro, mimi nina issue ya kuconfess leo kusema.
Nakumbuka. Sure.
Na issue yenyewe ni kwamba mimi nilikuwa nataka niombe radhi kwa mashabiki zangu wote kwa controversy yote ambayo imeweza kutokea, kwa sababu nimechanganya mashabiki sometimes, hata media sometimes inaongea vitu vingine ambavyo havipo kutoka kwangu.
Sure. Sio vya kweli.
Yeah.
So kwa kweli na sio kitu kizuri. So nikasema mimi nichukue huu muda nije kwenye media, a big media kama hii ambayo ilinipokea since day one, niweze ku apologize kutoka kwa mashabiki zangu kwamba nilichokifanya ni kosa na nimekosea na nakiri kukosea kwa akili zangu timamu, sijalazimishwa na mtu yoyote.
Yeah, man.
Naongea hii leo. Kingine ni kwa lebo yangu, kwa controversy yote ambayo imeweza kutokea.
Yeah.
I think inaweza ikawafikia lebo, na right now tuko fresh, hamna issue yoyote mimi na MARIOO, hamna issue yoyote ambayo inaendelea mbaya kuhusu mimi na lebo yangu. So nitaka ni apologize to the mass na kila mtu aweze kuiona kwamba now we are good to go, na watu wasubirie mengi. Mimi kwa brother Kennedy na wengine mlioko hapa, mimi msinisamee sasa hivi.
Si
Mimi yani mimi
Lakini mbona
msinisamee sasa hivi.
yeah.
okay, sawa, lakini mbona page mbili za YouTube?
Sasa page mbili ilibidi mimi nianze sasa kutafuta namna ya kuweza kutoa muziki, kwa sababu nilikuwa sina kufanya muziki, kwa sababu ukiangalia kwenye page yangu kule, kwenye page ya label kuna EP imetoka.
Ndio natafuta. You're right.
Mimi nashindwa kupromote, mimi na promote nyimbo zangu nyingine.
Yeah.
Ila right now tumesettle mambo, we are good to go. Mimi nipo fresh na label yangu, hamna kitu ambacho kinaendelea, so watu wasubirie mabomu na mabomu na mambo mengine mengi.
Yo.
We ready to go.